Simba Sports imepata structure, muundo halisi wa Simba jinsi inavyocheza umepatikana, kwamba unaona sasa hii Simba inacheza hivi, ikiwa inatafuta goli inatafuta kwa staili hii na inaenda hivi. Uzuri wa Fadlu, yeye ameweza ku maintain classic ya wachezaji wake kwamba hakutakuwa na bora, bali wewe ukinifanyia kazi bora ndio utaendelea kucheza. Unaona ingia toka ingia toka za wachezaji. Umeona Mavambo alipik kaenda nje, kaja Okejepha kapik nje, namuona Ngoma kashikilia Ahoua, namuona Wesu kienda nani, mara anakaa nje, Mutale anacheza, Kibu nje, Chasambi anacheza, unasahau Kibu karudi, unasahau Barua anacheza, ile rotation mara Ateba mara Mukwala, alikuwa anaweza kuimaintain rotation kwa sababu anaamini kwenye kila ambacho anachokitengeneza. Ni mwalimu ambaye anaamini katika mbinu zake, hatoki katika formula 4-2-3-1 basic football. Mnakuwa hapa, mnakuwa hivi, mkikaba zoni ya kwanza tuko pamoja. Natakiwa ndani ya sekunde 5 mwemshaurudisha mpira. Simba unapokuwa na mpira wanakuwa wengi, wanakupola, wanakuwa nao position, wanakaa nao mpira vizuri, kutengeneza wapi mpira utakwenda. Katika hizi flanks mbili, Shomari na Shabalala, hawa ndo kama mawinga, mlobaki wote mnazama ndani, tunaushika mchezo. Actually unaona hata mechi hii na hawa SV Saxfeld jinsi walivyocheza, kwamba unaona Simba Sports tayari imetengeneza standard, inatafuta class. Ikifika kwenye class iende katafute high level, warudi kushindana na Yanga upya, wamshinde Yanga, wapate timu ya ushindani, kisha ndo wakashindane, waseme sasa tuna timu ya kuchukua ubingwa. Mbali na hapo bado Simba haitokuwa hiyo kama wanavyosema wao kwamba tunatengeneza timu. Wako sahihi kabisa. Mwalimu ana miezi 6 tu, ana miezi 6 tu, lakini timu kaitafutia standard ile uhalisia wa timu nzima, muundo, shape ya Simba ikoje ya kucheza. Umeona kama juzi kakuchanganyia, kakubadilishia, kakuwekea namba 10 wawili, mmoja anatokea kushoto, mmoja anatokea kulia, Ahoua na Awesu ambao wanacheza katika hizi flanks mbili. Hawa wakiingia ndani, hawa wanaingia. Manake Simba ndani wanakuwa zaidi ya watu 6 wanashambulia, zaidi ya watu 6. Ukikaba vizuri umekoswa kufungwa, ukilembea umefungwa nyingi. Kwamba wao wanakuwa zaidi ya watu 6 wakiwa wanashambulia zaidi ya watu 6. Shabalala, Shomari, Ateba, Awesu, Ahoua. Ngoma anapush juu. Nyuma wanabaki backline mbili, Chamalon Fondo na Hamza. Kwa hiyo lazima wewe utakuta timu yake Simba yote inasimama katikati ya kiwanja. Ikiamua kukubana juu inakubana juu. Ikiamua wao wanasema sasa tunazuia, tunakuwa si watu wa pili, inakaba zoni ya tatu. Kwa hiyo kwamba structure ya Simba Sports ishatengenezwa. Ila kila zidi ligi inavyozidi kuendelea, mwalimu asije akatoa excuse ya kusema kwamba eti nafungwa eti kwa sababu natengeneza timu. No, utakuwa uongo. Structure ya Simba ishapatikana. Inahitaji madirisha haya mawili kuifanya Simba tu ikae bora. Ni dirisha hili dogo ambao kama kuna haja ya kuongeza, kama hakuna haja unaachana nayo. Dirisha kubwa basi ichukue watu wa kuingia katika zile mapengo ambao unaona kwamba hapa Ateba labda katika Mukwala tumuongezee striker mmoja, wawe watatu, kwamba mtu asijisahau. Nikiangalia hapa nani midfield hapa, kwa midfield za kutosha, namba 6 nyingi, namba 8 nyingi, namba 10 wawili. Ukiongeza jitu jingine unaweza ukatia ukawatisha. Hapa nyuma wako masentafu watatu. Umeona bwana, mnaliongezea na jitu jingine, shughuli inaondoka. Umeona bwana? Kwa hiyo hapo labda ni kwenye kuongeza ni sehemu chache katika dirisha kubwa. Ila Simba kwa sasa hana excuse ya kusema kwamba nikifungwa ni bahati mbaya. Muundo halisi wa Simba ushaonekana, uchezaji wa Simba timu nzima inaonekana jinsi inavyo flow, ina uwezo wa kulazimisha matokeo na ikapata, ina uwezo wa kufunga kwa namna yote. Hatuna haja ya kusema tunataka excuse ya Simba kusema eti akifungwa ni bahati mbaya. Hakuna mtu ambaye atakuja kuelewa, kwa sababu ni mpira, mchezo wa hadharani, tutajua amefungwa vipi, kama mwalimu hatoshi kuifundisha Simba au wachezaji wa Simba hawatoshi kuipeleka Simba kwenye nchi ya ahadi.
Na mashabiki wamekuwa wakilalamika kuhusiana na Jean Charles Ahoua kwamba Ni kama vile anaharibu haribu mchezo, lakini wanasema kwamba huenda Fei Toto katika dirisha hili akaingia. Ni kweli Fei Toto akiingia pale kuna kitu kinaenda kufanyika pale Simba.
Wanasema tetesi lisemwalo lipo kama alipo linakuja. Lakini kwanza acha nimzungumzie huyu alokuwepo, Jean Charles Ahoua, mchezaji ambaye yuko very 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 flexible, ambaye yeye hana complicated nyingi. Ni mchezaji ambaye yeye anajua kuachia, kupokea, one touch, two touch, one touch, two touch, kaachia. Hana mambo mengi. Mwalimu anachomtuma ndicho anaenda kutimiza hivyo hivyo mwalimu anavyomtuma. Na ndio maana unakuta Jean Charles Ahoua anaanza. Kila anachomwambia kafanya anafanya, tena beta kabisa. Ukirudi katika numbers, Jean Charles Ahoua zinambeba. Ndio ambaye amepiga assist nyingi ndani ya Simba, ndiye ambaye naye amefunga magoli mengi hadi dakika hii. Kila kitu kinamfavor kwenye makaratasi on paper kinambeba Jean Charles Ahoua. Lakini kwa macho ya nyama mimi na wewe, Jean Charles Ahoua perform uwanjani. Yaani kwa uchezaji wake jinsi anavyocheza, kweli utamtamani Fei Toto aje Simba Sports afanye vile vitu ambavyo wanataka mashabiki, sio anavyovitaka mwalimu. By the way, kwangu mimi kama mwalimu ningekuwa bado ningebaki na Jean Charles Ahoua na sio Faisal. Yes, kwa sababu anafanya kile kitu ambacho unachomwagiza. Mwalimu anatengeneza mfumo ili mchezaji afit ndani ya mfumo, sio mfumo umfuate mchezaji. Hamna Messi wala Ronaldo pale. Kwa hiyo tukizungumzia Jean Charles Ahoua, mwalimu ataendelea kumfavor na kumuendelea kumweka uwanjani kwa sababu anamtimizia majukumu yake yale yale. Hata kama Fei atakuja, inamhitaji awe kama Jean Charles Ahoua ili aweze kumweka bench. Lazima Fei itamhitaji awe kama Jean Charles Ahoua, atimize mahitaji anayotaka mwalimu. Fanya hiki akafanye, fanya hiki akafanye. Uliamini Kibu Dennis Prosper anaweza akatolewa katika ile mechi, atabaki dakika 90? Wewe uliamini anaweza akatoka. Lakini mwalimu aliamini kwamba hakuna mchezaji mwenye energy uwanja mzima kama Kibu Dennis. Na alibelieve kwamba huyu anaweza akanipa matokeo. Na ndio hivyo hivyo ilivyokuwa. Kwa mwalimu anaamini katika mbinu yake na kumwamini yule ambaye anaweza akampa kazi yake amfanyie. Naamini huyu anaweza nikampa kazi yangu na akaifanya vile ninavyotaka. Jean Charles Ahoua 100% ndio mchezaji ambaye anamtimizia majukumu yake mwalimu ipasavyo. Tunaweza tukakompea uwezo wa Jean Charles Ahoua na Faisal. Faisal ni wa moto bro. Wa moto sana. Lakini anaweza kutimiza majukumu ya mwalimu wa Simba naye anavyotaka? Au tubadilishe formation kwa ajili ya Faisal aje aingie? Lazima. Lazima, na inawezekana, inawezekana. Inawezekana, sio kwamba itakuwa itashindikana, inawezekana kwamba tuna change formation ili mfumo umzunguke Faisal.
Hapo ndo kuna watafuta mashabiki sasa.
Hapo tutawaachia walaji wenyewe tu. Ni namna gani wao watakula kwamba kuona Jean Charles Ahoua kwa sababu hawafurahishi katika macho, tutamtaka Faisal na mwenye vitu vingi, udambu udambu nini, kapiga kachukua kaifanya nini. Ukimzunguka mfumo Ateba atafunga sana. Atafunga.
Eneo la ulinzi pale ya Simba pale ni kama kuna shida pale, Chemaron ni kama anafanya mzaa mzaa sana pale.
Unajua kuna wanasema bora ukiujua ujinga wako kuliko ukiwa mjinga kabisa. Kwa sababu Che Malone Fondoh tuseme ule kujiamini kumepitiliza, ile overconfidence, yani kujiamini kumepitiliza. Anaamini kile anachokifanya na ndio maana anakuwa beta. Ila ukijiamini kupitiliza kama zile kutokea zipo, unakwambia siku mbaya kazini. Sina shaka na ukuta wa Simba tokea msimu wa mwaka jana, nasema sikuwa na shaka na ukuta wa Simba. Simba inahitaji uunganishi baina ya kiungo na kwenda juu. Ukipata muunganiko wa katikati ya kiwanja, manake ulinzi utakuwa bora zaidi, kwa sababu hawa watakuwa wanajua majukumu yake. Mwalimu Ferdinand ndio maana akakuwekea Ngoma na Mavambo. Hakikisheni mkienda juu lazima mmoja abaki. Tunapokwenda kushambulia tutakuwa ni watu saba. Tutapozuia tutakuwa tunazuia watu, shape isibadilike. Watu wawili wanakuwa hivi na huyu anakuwa aidha Ngoma au Mavambo. Lazima kuifanya shape ya ulinzi isipotee. Maanake tukiwa tunashambulia tunatakiwa tuweje, na tukiwa hatuna mpira tuweje. Sijui unanielewa.
Hawa watu wawili wanapokuwa katikati, maana yake Awesu na Ahoua, hawa ndio wanatakiwa watu wa kwanza tukipoteza mpira wawe wameshuka chini. Maana yake Zimbwe anakuwa hajawahi kufika wala Shabalala hajawahi. Nyinyi wawili ndio mnakaba madhaifu ya hawa. Kwenye counter attack maana yake zitadondoshwa katika flank za pembeni, ndio maana yake mnachanua, mnabaki watu wawili. Ndio maana mwalimu wa Simba anafundisha mpira mzuri, ila asije akatuaminisha kwamba bado timu iko vibaya. Si aseme vitendea kazi vyake havimtoshi. Lakini sio Simba iko vibaya. Imeonyesha kwenye kila engo kwamba Simba sasa hivi iko vizuri. Aendelee kutuprove, asituongopee. Kama ndio uwezo wake umeishia hapo, na yeye tutajua.
Na wamesema Simba shida kubwa imekuwa kwenye upande wa spidi. Spidi haipo. Huenda ndio mfumo wa mwalimu kwamba spidi yao iwe ndogo, au labda ni kweli wachezaji hawana uwezo wa kukimbia.
Hakuna mchezaji kama Joshua Mutale. Bulldog. Wale wanatakiwa wawepo, wachezaji machachari ndani ya uwanja wanatakiwa wawepo.
Mpaka sasa hivi hawamtaki kabisa.
Inawezekana wakawa mtaki, lakini mwalimu anamtimizia. Ndio hao wachezaji ninaokuambia, mwalimu anamtuma afanye jambo na analitimiza. Wewe huwezi kumuelewa. Joshua Mutale ndo mchezaji ambaye anafanya vurugu nyingi pale katikati kwenye box, kwamba striker mwenyewe, yani fullback anasema sitamani kumkaba yule mtu. Anakata uwanja anaingia. Nani mchezaji sasa hivi anakata uwanja anaingia ndani kupiga? Simba Sports. Unasema hakuna kwa sababu gani? Hawakati, sio kama hawapo. Barua alikuwa anakata uwanja anaingia, utoto mwingi. Chasambi akiingia na inama chini, huwezi kupiga. Joshua Mutale akiingia na inama chini, utoi pasi nzuri. Labda kwa Elia Mpanzu. Tuone yeye atakuja kucheza kama namba 10 au kama wing, kama right wing. Tabadilishana na Ahoua. Tuone nini kitafanya hapa katikati. Lakini hakuna mtu ambaye anaweza kukata uwanja. Kibu Dennis ndo ana uwezo kukata uwanja hivi kuingia. Kwa mmoja peke yake hatoshi. Ndio maana nasema kwamba je, Simba inahitaji tena dirisha hili? Hata kama sio, lakini inahitaji watu wa ziada wa kufanya kazi ya mwalimu Fardin.
Labda kwa kumalizia ni wao Simba walisema kwamba msimu huu wala hawahitaji kitu chochote, wapo wanatengeneza timu, lakini mpaka sasa hivi wana pointi 6 katika michuano ya kombe la shirikisho Afrika. Unaona wakifika wapi mpaka hapo?
Hii misemo ni mizuri kwa kudefend protection. Lazima tulinde kile ambacho tunachokipenda. Tusije kuwapa watu matumaini makubwa wakati sisi tunajenga. Ni sahihi. Walipo wasisahau mashabiki walipotoka. Miezi 6 tu hii. Unajua ni miezi 6 tu. Yaani imesahaulisha matatizo yote ya nyuma. Wako sahihi walimu na viongozi wa Simba wanavyosema kwamba tunatengeneza timu. Wako sahihi. Kwa kuwa kweli wanaamini inawezekana likatokea mbele baya. Wao nao binadamu lazima wabakishe maneno. Kwa kuamini kwamba inawezekana ikatokea mbele sitofahamu, tukaanza vipigo vikatokea, tukashindwa kuangaliana usoni, ni la msingi. Lakini for me naona Simba ni bora, isije ikatoa excuse ya kufungwa kama wanazozitoa wao wenyewe viongozi na walimu wao, kwamba naiona Simba iko vizuri, ikiperform chini ya hapo tutaamini mwalimu ni mbovu au wachezaji hawatoshi kuichezea Simba Sports. Simba Sports ni timu kubwa brother. Kwa hiyo hakuna excuse hapa, kwa sababu Simba haihitaji misimu miwili mitatu eti kutengeneza timu. No, ni timu kubwa ujue hii. Tusijisahaulishe ujue hapa kwamba mtu akwambie eti na wewe ulizike maneno yako kusema kwamba tunatengeneza timu. No, hakuna mshabiki anatakiwa alizike na haya maneno ya kusema tunatengeneza timu. Labda yawe maneno ya kuziaki. Labda maneno yawe ya kuziaki. Simba kama kwa sababu ni Simba yani ukizungumzia Tanzania ni Simba ni na Yanga. Ukizungumzia klabu bingwa Afrika Simba ni namba 6 ujue bro. Leo hii uniambie Simba ni timu ya majaribio kwamba wanaingiza watu wakajaribio. Yaani kwamba mwalimu Fariduni kwa sababu yeye ametoka kule kwa mwalimu msaidizi kaingia Simba pale eti afanye vibaya wamvumilie kwa sababu anatengeneza timu. No, sio kweli brother. Hao wanacheza shere tu, wanakuongopeeni nyinyi. Hao wanakuongopeeni. Mashabiki wa Simba wanaamini timu yao inaweza kuchukua ubingwa. Na ndo mashabiki wote ambao wamekaa na wanachokifikiria kwa Simba hii ilivyokuwa ina uwezo wa kuchukua ubingwa. Kwa sisi ambao watu wa mpira tunaamini kwamba Simba inatengenezwa kweli, lakini kwa uhalisia Simba ni timu kubwa Afrika, ni namba 6. Je, utaenda kujaribu?
Ukweli kwamba mashabiki waamini kwenye ubingwa hivyo hivyo, wakifanya vibaya wana hiari moja, kumuona mwalimu wao afaa toshi kuifundisha Simba afukuzwe aje mwalimu mzuri, au wachezaji hawatoshi waongezwe wengine. Full stop. Lakini hamna excuse yoyote hapa watoe.
Huenda sasa Simba wao wakimfunga Yanga ndio wanaweza wakaamini kwamba timu yao imekamilika.
Of course hata mimi naamini hivyo. Hata mimi. Kwa sababu misimu mara 4 mfululizo unafungwa bro na mtani wako wa jadi. Maana yake ili uwe bingwa unajua umfunge Yanga. Sio, unanielewa? Yaani Simba ili awe bingwa ni lazima amfunge Yanga. Sio, unanielewa?
Ila bingwa.
Ili awe bingwa wa ligi kuu lazima amfunge Yanga. Si yupo katika ligi hiyo hiyo?
Ndio.
Si ndo kufunga mara 4 mfululizo hujachukua chochote? Sasa ili uwe bingwa bila kumfunga Yanga utakuwaje bingwa? Na ndio maana nimesema hana excuse ya kutuambia au kuwaambia mashabiki wa Simba eti kwamba timu hii haiwezi kuchukua ubingwa, yani kwamba timu hii sasa hivi inashiriki shiriki tu, sio bingwa, haiendi kuchukua ubingwa. Sio ukweli. La ili iwe ukweli ni kuprove wewe ni mwalimu wa mpira, una vyeti, certificate zimekaa zimenyoka mpaka umeenda kuajiriwa na Simba Sports kwa kuamini wewe ni mwalimu wa mpira na football tena professional. Na wewe vitendea kazi hivi, fanya kazi. Vinakutosha, vinanitosha, naenda navyo. Hata kama havinitoshi nitaenda navyo. Kwa kuwa ni kazi yangu, ni professionalism, acha nifanye. That's fine. Sasa fanya. And then umeshindwa, unafanyaje? Tunakufukuza. Umeona bwana? Lakini kwa mwalimu anatakiwa afanye vitu bora kabisa vinavyokuwa na tija, ni kuchukua wachezaji waliokuwa nao na kuwapa mbinu zilizokuwa zimetosha ili waende kuipambania Simba na kuwapa mashabiki ubingwa. Na ili Simba iwe bingwa ni lazima imfunge Yanga Africans. Ndio atakuwa Simba bingwa na atakuwa kwamba kweli timu yake ni bora. Kwa sababu huwezi kuwa bora bila kumfunga Yanga.
Bwana, hebu wakumbushe jina lako, unaitwa nani?
Side champion.
Naam, tulikuwa na Said Champion na ndio tunavyotamatisha hivyo. Niseme asante sana.
Karibu sana.